Ushuhuda wa Wasamaria. Kisha wakamwambia mwanamke, sasa tunaamini, si kwa sababu ya kile ulichosema, kwa maana sisi wenyewe tumesikia na tunajua kwamba hakika huyu ndiye Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Kwa Yesu hakuna vizuizi vinavyotenganisha watu, sisi sote ni sawa kwake. Alipokuwa akiishi kati yetu, ilibidi akabiliane na vishawishi vilivyopo na kuvivunja. Aliwezaje kufanya? Alihitaji wokovu kwa wale ambao hakuna mtu mwingine aliye tayari kuutoa. Ilikuwa ni lazima apitie Samaria. Yesu alikuwa na hitaji gani la kufanya hivi wakati angeweza kuchukua njia ya mashariki mwa Yordani? Alihitaji kufanya mahojiano ya kibinafsi na mtu maalum. Wayahudi na Wasamaria. Hadithi ya Wasamaria. Mwanamke Msamaria na Myahudi mwenye kiu. Wasamaria wanakubali Mwokozi. Kiu ya maji yaliyo hai. Kumgundua Mwokozi, kutangaza Mwokozi. Wayahudi na Wasamaria. Hadithi ya Wasamaria. Wasamaria walikuwa nani? Rehoboamu miwani wa Sumehe na kuanzisha. Samaria wafalme wanajaza tena Samaria na watu waliosafishwa. Yohana Kanus, ukuhani na babai. Hadithi ya Wasamaria. Ili kuepuka utanauka ya watu Yohani wake, Yesu anaamua kutoka Yudea kwenda Galilaya akipitia eneo la Samaria. Njiani anasimama karibu maili moja kutoka Sikari, ambapo Yakobo alikuwa amenunua kipande cha ardhi na kumpa Yusufu kama urithi. Mara baada ya hapo, Yesu ameketi kando ya kisima cha Yakobo. Ilikuwa mchana, wakati wa joto zaidi wa siku. Alikuja kisimani kuteka maji saa 6 mchana, wakati kuna joto zaidi. Anajificha kutoka kwa wengine, hataki kuonekana au kushirikiana na wanawake wengine ambao asubuhi na mapema au jioni huenda kuteka maji. Na karne nyingi ya historia kuzuia wanawake kuzungumza au kutoa maji yao kwa Mayahudi. Ni upendeleo gani katika utamaduni wako ambao unaweza kuzuia ushuhuda wako kwa wengine? Unawezaje kuzishinda? Mwanamke Msamaria na Myahudi mwenye kiu. Kwa kuwa mwanamke hakuwa tayari kushiriki katika mazungumzo, Yesu anaamua kuvunja barafu kwa kuomba kibali: nipe kinywaji. Kwa kujibu, mwanamke Msamaria anamkumbusha sababu mbili kwa nini Yesu asimuombe neema au hata kuzungumza naye. Alikuwa mwanamke na Msamaria. Angalau alikuwa ameweza kuonyesha mazungumzo kama ilivyo kwa Nikodemo. Yesu alifikia hatua moja kwa moja: mimi ni mtu maalum, nami naweza kukupa maji ya kuzima kiu yote. Kama Nikodemo, mwanamke Msamaria alikusudia kutafsiri maneno yake kihalisi. Yesu aliwasha ndani yake hamu ya kupata maji hayo yaliyo hai. Je, una kiu ya maji yanayokomesha kiu ya roho yako? Yesu anaitoa bure. Wasamaria wanakubali Mwokozi. Kiu ya maji yaliyo hai. Hebu tuangalie mfanano kati ya Nikodemo na mwanamke Msamaria. Nikodemo anajificha, alisikia kuzaliwa Yesu. Alimwonyesha ukweli. Mwanamke Msamaria, saa 6 alfajiri.
Maji ya usha alimwaga kwenye shauku ya alipopata umakini wa mwanamke huyo, Yesu hakujibu ombi lake moja kwa moja. Ikiwa alitaka maji yaliyo hai, alipaswa kuja na mume wake. Ghafla dhambi zake zote ziliangaza akilini mwake. Je, unaitikiaje wakati Mungu anakukabili na dhambi yako? Je, unaepuka hali hiyo au unaikabidhi kwake kwa msamaha? Kumgundua Mwokozi. Mwitikio ya kwanza ulikuwa kukanusha, sina mume, lakini Yesu alimwonyesha kwamba alijua maisha yake ya karibu. Katika hili mwanamke huyo alitambua kama nabii. Kwa mara ya pili mwanamke huyu alijaribu kuepuka kurejelea dhambi yake, akimwongoza Yesu katika mzozo wa kiteolojia juu ya ikiwa wanapaswa kuabudu hekaluni huko Yerusalemu au kwenye magofu ya hekalu kwenye milima Gerizimu. Kwa subira Yesu alijibu swali lake na kumfanya aamue kuwa mwabudu wa kweli wa Mungu. Sasa mwanamke Msamaria alimuuliza Yesu kwa ufafanuzi ambao ulielezea mawazo yake. Alikuwa nabii au Masihi anayetarajiwa. 4:25 Alikuwa mwanamke pekee ambaye alimsikia Yesu akijitangaza kuwa Kristo, Masihi anayetarajiwa. Ulimgundua Kristo na kukubali kama Mwokozi wako. Kumtangaza Mwokozi. Kuwasili kwa wanafunzi kunayovuruga mazungumzo. Yule mwanamke akiwa amejawa na furaha anasahau mtungi wake wa maji sababu ya kwenda kisimani na kurudi Sikari. Akijua kile kitakachotokea baadaye, Yesu aliwaandaa wanafunzi wake. Kwanza aliwaonyesha kwamba kuna kitu kinachoridhisha zaidi kuliko chakula cha mwili, furaha ya kuwajulisha wengine wokovu. Pili, aliwaambia kwamba wangevuna kile ambacho wengine walikuwa wamepanda. Mwanamke alishiriki ushuhuda wake na kupanda mbegu. Yesu alinyesha na kusababisha mavuno kuota. Ushuhuda wa kibinafsi ndio mbegu bora zaidi tunayoweza kupanda katika mioyo ya watu. Ushuhuda wako una nguvu kiasi gani kuhusu kile Yesu alifanya maishani mwako? Mara tu alipopata Mwokozi, mwanamke Msamaria alileta wengine kwake. Alijidhihirishia kuwa mishonari mwenye ufanisi zaidi kuliko wanafunzi wake mwenyewe. Wanafunzi hawakuona chochote huko Samaria kuonyesha kwamba ilikuwa shamba la kutia moyo. Mawazo yao yalielekezwa kwenye kazi kubwa ya kufanywa katika siku zijazo. Hawakuona kwamba karibu nao kulikuwa na mavuno ya kukusanywa. Lakini kupitia mwanamke ambaye alimdharau, watu wote wa nchi waliletwa kumsikia Mwokozi. Alipeleka nuru mara moja kwa watu wa nchi yake. Mwanamke huyo alisikia utendaji wa imani ya vitendo katika Kristo. Kila mwanafunzi kwa kweli anazaliwa katika ufalme wa Mungu kama misionari. Yeye anywaye maji ya uzima huwa chemchemi ya uzima. Mpokeaji anakuwa mtoaji. Neema ya Kristo katika roho ni kama chemchemi jangwani, itiririka ili kuwaburudisha wote na kuwafanya wale walio tayari kuangamia watamani kunywa maji ya uzima. Kristo hakutambua tofauti ya utaifa au cheo au imani. Waandishi na Mafarisayo walitamani kupata faida ya ndani na ya kitaifa ya zawadi za mbinguni na kuwatenga familia yote ya Mungu ulimwenguni. Lakini Kristo alikuja kubomoa kila ukuta wa mgawanyiko. Alikuja kuonyesha kwamba karama yake ya rehema na upendo haijafungwa kama hewa, nuru au mvua inayoburudisha dunia. Maisha ya Kristo yalianzisha dini ambayo haina tabaka, dini ambayo kwa Wayahudi na mataifa Walio huru na watumwa wameunganishwa katika undugu wa kawaida sawa mbele za Mungu. Kile kilichopendeza moyo wake kilikuwa roho yenye kiu ya maji ya uzima.